Matatizo? Sisi wengine huko tulikotoka tulikuwa tunaitwa shida. Wewe kuja hapa mjini tunaitwa Zuzu, wewe bado unacheka. Mimi ni shida ndugu yangu.
Mimi nakwambia.
Tulia sasa.
Hizo unazoleta ni tamaa.
Tamaa gani?
Haya, mimi nakwambia.
Tamaa. Bora hata ningekuwa nimekomba mboga ungeniambia tamaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kazichukua eti.
Kilo hiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, chukua hii hapa tena.
Ah, sitaki.
Chukua 20,000, 20,000.
Ah, sitaki.
Mtanunua hata sabuni humu ndani.
Ah, sitaki. Sitaki hata shilingi 100. Chukua mwenyewe.
Utaki hata shilingi 100?
Chukua mwenyewe.
Ah, ngoja nikuonyeshe sasa matumizi. 20,000 hapa wananichumu hapa. Nikiongeza 20,000 nyingine wananichumu hapa. Nikiweka laki wananichumu hadi huku. Umeona? Hebu ngoja kwanza niokote mipunga yangu. Yaani bahati, unajua bahati, watu wenye nyota waga zinang'aa sana kama mimi zinang'aa. Hebu ngoja uone. Sasa hapa nakuwa kama msanii. Ai, Zuzu ana man. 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 Kama ngoma ya Mondi sasa hapa zilikuwa za hivi hivi. Sema zile sio ni. Toa tukutane matumizi.
Zuzu.
Yeah.
Rudishe hiyo hela.
Akija nanili huyu Kubeja mwambie Zuzu ameondoka. Anitafute. Sawa? Kwa sababu wewe umekataa kutumia hela. Na nanili na Chenya waambie waache Chenya Galaxy.
Kwa unaenda wapi?
Eh?
Unaenda wapi?
Sasa kutumia.
Unaenda baa.
Ba, mimi sinywi pombe, vitu vyangu navijua. Na mioshi nini, si unajua tena?
Rudisha hiyo hela.
Hamna bwana. Baadaye.
Yaani huyu jamaa. Yaani Zuzu mimi akili yake naijua. Ah, ise. Yaani kama ningejua pale ningezifunikia kabisa. Ise. Yaani sijui bora ningezifunika. Sasa jamaa sasa kupata matatizo kabisa yule. Ah, atajua mwenyewe na maisha yake. Kwa sababu kushinda unamuelewesha mtoto wa kiume afu aelewi, unamwacha tu na shida zake mwenyewe.
Njenje we njenje, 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 yana bandi tubaragure.
Ah. Ah. Mganga. Shwari. Samahani au nimekosea? Heshima yako mganga.
Zoba, naona umenitembelea kilingeni kwangu. Niambie, ni kipi kilichokuleta?
Mganga. Nimekuja nataka unisaidie dawa. Dawa ya kubeti. Yaani kila nikibeti mkeka unatiki. Kila nikibeti mkeka unatiki.
Yambai ngawe. Wewe huyo unataka dawa ya kubeti.
Ndio mganga.
Na wewe kwa jinsi unavyoniona naweza nikakupa hiyo dawa ya kubeti.
Ah, mganga, umeanza mbona mambo yako na yeye tumetoka.
Nimekwambia sio sehemu ya utani. Utani ni huko kwenu huko.
Mganga sio utani. Mimi na buku mbili hii hapa nitakupa ukunywa hata chai. Yeye shika hii hapa. Hii hapa mbili.
Nisikilize, punguza mazoea kwenye kazi. Acha kuleta maswala ya kujuana juana kwenye kazi. Ukija hapa njoo na adabu zote. Usilete masiara.
Unafeli pakubwa sana.
Rudi ulikotoka.
Ah, nisaidie basi kama ile dawa uliyompa Jiomo na mimi nikatumie.
Nikwambie, unafahamu njia ya kurudi kwenu. Sitaki kuendelea kusumbuliwa hapa kilingeni. Nina vitu vingi sana vya kufanya mimi. Umenielewa?
Ah, mganga na yeye. Ya. Mganga.
Kwenda huko. Unaleta utani kwenye kazi. Pumbavu. Unaleta maswala ya kujuana hapa. Watu tuko kwenye kazi, unakuja nataka swala la kubeti. Mmeshindwa kufanya kazi za maana. Pumbavu. Kwenda huko. Ukawaambie na wengine huko hataki mchezo.
Mmeleta masuala ya kujuana kwa sababu mmesikia nimeshakuwa mganga, basi wote marafiki mnataka niwasaidie mimi. Sawa.
Shoga zanguni, niwaambieni. Leo sijamchamba rafiki yenu.
Nani huyo?
Nani huyo tena?
Jamani sister.
Kakufanya nini?
Shangu sinimkuta kasema na bwanangu.
Bwana gani ulionaye wewe?
Fani mwingine tofauti na Edward.
Msituambie.
Haya, ukamwambiaje?
Ikawaje?
Nimemchamba hatari.
Na chanzo jamani.
Yoga.
Kama vile nilikuwepo. Yeye kazidi yani.
Acha.
Kazidi sana yule Esther. Kila siku tembea mbele za watu hadi kwako.
Ndugu yangu azoe kuwaibia wao, sio mume wangu jamani Edward ninavyompenda hivyo.
Atakuibia. Kwa makini eh?
Lo. Hey.
Na bado.
Anaanzaje kwa mfano?
Mambo zenu warembo.
Poa, mambo.
Safi, naona mmetulia tu mnachamba umbea.
Ndiyo, ndo kawaida ya wanawake jamani.
Umbea tu kuoga. Sasa tuachane na hayo. Mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida moja. Nilikuwa namuulizia mganga mmoja anaitwa mganga msema kweli. Nasikia ni maarufu sana hapa mtaani. Si mtakuwa mnamfahamu?
Una shida gani na huyo mganga?
Haya kuhusu. Nimekuomba unisaidie kunielekeza, sio kuanza kunihojioji maswali. Jamani, nisaidieni, nina shida.
Oh, kumbe mganga msema kweli. Napajua ila sasa kukupeleka ndo issue. So nitakuelekeza tu.
Sawa sawa, haina shida.
Yani kikweli unapita hivi, unanyuka kidogo zeni, utakutana na msitu kwenye mkono wa kushoto huku. Kwa utapita huo msitu kidogo tu hivi, utakuwa umefika.
Basi sawa, nashukuru sana.
Haya, karibu.
Asante. Endeleeni kuchamba umbea.
Haya. Mambo haya na wewe unamjuaje? Jamani. Mimi nilikuwa napita tu nikapaona.
Mume wangu. Mume wangu. Shida nini? Mbona kinyonge sana?
Kaendelee na mambo yako.
Mbona sikuelewi? Kuiba uibe wewe, kukasirika ukasirike wewe. Ndo nini sasa?
Nimekuambia kaendelee na mambo yako.
Okay, sio kesi. Nimekuja kukujulisha kwamba chakula kipo tayari. Kama utajisikia kula karibu. Kama hujisikii kula basi fresh.
Sijisikii.
Sawa, sipendi mwanaume mwizi kwenye maisha yangu.
Unasemaje wewe? Hapendi mwanaume mwizi huku bado anaishi kwangu. Kuna watu wanampa kiburi huyu. Ipo siku nitalifanyia kazi.
Tony, nimeshajua unachotaka kwenda kufanya. Sasa basi, naomba uahirishe unachotaka kwenda kufanya, la sivyo utanitambua upande wangu wa pili. Potea!
Karibu.
Asante. Mganga,
Ndio nipo.
mimi nimekuja hapa na matatizo.
Tangia hapo lazima uwe na matatizo mpaka kufika hapa. Kila mtu anayefika hapa anakuwa na matatizo.
Sawa. Mganga, mimi nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa nikawaza kwamba wewe ndo mtu sahihi ambaye unaweza ukanitatulia tatizo nililonalo. Unajua mganga, sio kila binadamu unayemuona juu ya uso wa dunia ni binadamu. Vingine ni viumbe vya ajabu.
Haswa huyo uliyekutana naye.
Ya, sasa hapo mganga tutaenda vizuri. Nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Najua yule sio kiumbe cha ajabu, yule ni jini, na pale alipo amekupenda. Yaani jini amekupenda, na matatizo yako wewe yameanzia kwenye lile begi uliloona la pesa lile.
Yaani
Lile begi lilikuwa ni la kwako, ila sema tu kwa sababu ulikuwa huelewi, ndiyo maana unaona ulishindwa kuondoka nalo. Unapopata begi la vile, lazima uwaombe waliokupa wakusaidie kukutwisha, ndipo unaondoka nalo. Begi ni dogo, lakini linakushindaje wewe mwanaume? Hapo ndo ulipokosea kuwaomba. Ila pamoja na yote, yule binti alikupenda, na ndio maana amekuwa akikufuatilia mara kwa mara.
mganga, yaani mimi naona ili swala mimi sijaliafiki kabisa. Sasa piga picha, yule ni jini, mimi ni binadamu. Sasa hapo inakuwaje jini akapendana na binadamu? Na unavyojua mganga, mimi sitaki kesi, kwa sababu yeye mwenyewe alinitamkia kwamba anataka kuwa na mimi kimahusiano, na cha kushangaza zaidi akasema kwamba anataka kabisa tuoane, tuwe na familia. Sasa mganga, mimi ni binadamu, yeye ni jini. Tukizaa mtoto hapo sasa atakuwa vampire.
Sasa unataka tufanyeje wewe?
Mimi nataka mganga unisaidie asiendelee kunifuatilia, ikiwezekana kabisa umuue.
Utaki pesa, utaki kuwa naye, indyonyene kobiroba.
Sitaki pesa, bora sitaki kuwa naye mganga.
Sawa, hilo swala ni dogo, ila endapo utafata kile nitakachokwambia, maana watu wengi wanasikia lakini kutekeleza hawawezi. Kwa hiyo mimi nimekwambia hivyo, nina uwezo wa kufanya hilo jambo, ila kuwa makini na kile nitakachokwambia. Sio siku mbili tatu umeharibu masharti unarudi hapa. Umenielewa?
Ah, Noela. Wao mpenzi wangu. Ah.
Jomo, unadhani sijui ulichokifanya siku ile, si ndio? Najua kila kitu. Sasa basi, naomba ukae mbali na mimi. Sitaki mazoea na wewe.
Noela, kwani kuna shida gani?
Nipishe huko.
Noela. Au nilikosea masharti nini? Yaani amefanya kitu ambacho sikutegemea kabisa, kanipiga kibao. Si. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Eh? Jamani Noela. Aha. Hapa natakiwa nirudi kwa mganga. Yaweza kuwa nilikosea masharti. Kanipiga kibao hata kosa silioni. Inabidi nirudi kwa mganga.
Nimekuelewa. Labda nikuahidi kitu kimoja mganga. We kila kitu utakachoniambia nitafuata vile vile, sitakosea hata kidogo. We cha msingi pale mimi unisaidie asiendelee kunifuatilia. Yaani Unajua mganga, bora ugalidagaa kwenye amani, kwa sababu ameniahidi kunipa mali nyingi, lakini sasa naona kama hizo pesa zitanitokea puani.
Na ukikosea masharti sio puani tu, popote palipoko na tundu zitatoka, popote palipoko wazi zitatoka, maana wale hawana mchezo kabisa kwenye masharti. Sasa cha kukusii uzingatie ulichokisema. Umesema hutaki pesa, kesho kutwa uzione pesa useme kwamba nataka pesa. Na kuna zingine umeziacha pale, na hiyo ndo imenipa moyo kwamba wewe humtaki yule binti na wala hutaki pesa zake. Zile ulikataa kuzichukua, zile pesa ungezichukua mpaka sasa hivi ungekuwa umefunga mkataba wewe na yeye, lakini kwa sababu uliziacha na ukakataa, basi naonekana tayari asilimia kadhaa umejiondoa kwenye huo mkataba. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Haya, nitakupa kinga, lakini zingatia masharti. Ni wanaume wachache sana wanaokataa pesa dunia ya sasa. Kweli wewe una moyo, wengine wangesema mimi natwanga tu. Sasa nitakupa haka, unakaona haka? Utakatafutia kamba nyingine ukakunje mara tatu kwa kunuia. Sawa?
Sawa.
Utakanuia mara tatu, alafu utakakunja ukafunge, utafute kamba ukavae humu kiunoni au ukafunge hapa. Sawa? Hakikisha popote unapokwenda unakuwa nako, usije ukakavua ndani ya siku 100. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Unatakiwa ukae nako ndani ya siku 100, unako tu. Ikifika ile ya 100, hata ukivua hiyo haina tatizo kabisa, ila ukivua kabla hazijafika siku 100 tatizo litarudi. Umenielewa? Na litakaporudi sidhani kama utakuwa na nguvu ya kujitetea.
Nimekuelewa mganga.
Sawa? Maana ana hasira sana. Na nimeona alikuwa anakutisha ili usije hapa.
Ni kweli mganga, ni kweli. Imepita mule mule. Ni kweli kabisa.
Nimeona mimi ndo mganga msema kweli. Hata baba yangu akiwa amekosea mimi namuumbua, maana mimi nasema kweli.
Sawa.
Kamata hii, hakikisha ufanye kama nilivyokuambia.
Sawa.
Sawa?
Nashukuru sana mganga.
Haya.
Na nikuahidi kitu kimoja, endapo nitafanikiwa, mimi nitakuletea zawadi.
Wengi wanasema hivyo. Lakini tutaona.
Nashukuru sana mganga.
Haya, unaweza kwenda, lakini usisalimiane na mtu kwa sauti.
Naweza kwenda? Sawa.
Nenda, lakini usitoe sauti yoyote utapotoka hapa mpaka utapofika ndani kwako, ndio naruhusiwa kuanza kuongea na mtu.
Sawa mganga.
Sawa?
Nimekuelewa kabisa.
Haya, genda.
Njenje we njenje, njenje we njenje, njenje we njenje, bazana bandi tubaragurire. Njenje we njenje, njenje we njenje, njenje we njenje.
Hapa naona wakulu umeamua kunifanyia kazi swala langu vizuri sana. Kazi inakwenda.
Zuzu rafiki yangu,
Naam.
nimekuita huku ili niweze kukuambia kitu kimoja ambacho wewe hukijui.
Ndio.
Unajua kwenye maisha sio kila kitu unachokiona basi ni kizuri. Kuna vitu vingine vibaya viko nyuma ya pazia. Umeona?
Kwa hiyo mimi nakushauri uwe makini. Unakumbuka kuna kipindi ulinikuta pale nyumbani na ulikuta nimekaa huku pesa zikiwa mbele yangu,
Ndio.
na unakumbuka kwamba ulizichukua wewe. Naomba nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Mimi mwenyewe nina shida na nina shida sana na pesa, lakini wewe kujiuliza kwa nini mimi sikuzichukua zile pesa. Zile pesa ni matatizo, zile sio pesa. Sawa. Na nijaribu sana kukushauri siku ile kwamba achana nazo hizo pesa utapata matatizo, lakini hukuweza kunisikia.
Ndio.
Mimi nahisi labda ulikuwa na shida na hela siku hiyo, kwa hiyo ulikuwa na vibe labda ukuweza kunielewa kwa makini, lakini sasa hivi nahisi unaweza ukanielewa kwa sababu tumefanya kazi hapo shambani, umeweza kupata chochote kitu. Sasa nilikuwa naomba zile pesa ulizochukua pale siku ile uzirudishe pale ulipozitoa, kwa sababu yale ni matatizo. Mimi mwenyewe sitaki wewe upate matatizo, wewe ni rafiki yangu.
Majuto ni mjukuu. Wewe umeshaanza kuzijutia hizo pesa.